Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geofrey Ruku amesema kuwa atajitahidi kuzindua mswada unaolenga kurekebisha sheria ya tume mpya ya IEBC ili kuwezesha utumizi wa kiteknolojia ya kisasa kwenye mfumo wa uchaguzi. Katika bunge linalotarajiwa kurejea hapo kesho, mbunge huyo amependekeza kuwa hatua ya kuunganisha fedha za hazina ya NGCDF na fedha zingine za ugharamiaji wa elimu, akisema kuwa wabunge hawana tatizo.
Bunge likipanga kurejea Jumanne, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geofrey Ruku ametaja kuwa ajenda kuu ni kukamilisha uundaji wa kikosi cha uteuzi wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Aidha, alisema kuwa atapendekeza mswada bungeni unaolenga kurekebisha sheria ya IEBC ili kuwezesha utumizi wa teknolojia kwenye mfumo wa uchaguzi.
And as a member of parliament, I have instituted amendment of Election Act to change the definition of what a ballot paper is and definition of what ballot box is to ensure we have proper automation, thorough automation of our election process moving forward. Ili kama unapiga kura, unapiga kura na inajulikana papo hapo.
Mbunge huyo wa Mbeere Kaskazini pia alipendekeza hatua ya kuunganisha fedha za hazina ya NGCDF na pesa zingine za ufadhili wa elimu, akiongeza kuwa mapendekezo hayo yakikubaliwa, wabunge wataweza kupitisha sheria inayosimamia ufadhili huo wa elimu kupitia kikapu kimoja. Hata hivyo, alisisitiza kuwa mchakato huo lazima ujumuishe maeneo yaliyotengwa kama Mbeere.
Ya kusema CDF na GAV na bursary zote ziwekwe mahali moja. We have no problem with scrutinizing the proposal. Kama ni bursary zote ziwekwe kitu mahali pamoja, watoto wa Kenya wapate masomo sawasawa.
Aidha, Ruku pia alisifia juhudi za kuhakikisha kwamba Mlima Kenya Mashariki unajipanga kisiasa chini ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ambaye awali aliungwa mkono na wabunge 69 kama kinara wa Mlima Kenya na serikali. Aliwapongeza wabunge kutoka Magharibi ambao walimuunga mkono Profesa Kindiki akisema kuwa hili lilikuwa tukio la kihistoria kwa sababu kaunti tatu za Meru, Embu na Tharaka Nithi walimuunga mkono vilevile.
More than 21 members of parliament from East pia tunaunga hiyo, na ni jambo muhimu na ni jambo la kihistoria in supporting that Professor Kithure Kindiki to be the main link between the people, the people's projects and the administration of His Excellency the President.
Bunge likirejea kesho, mjadala kuhusu uundwaji upya wa tume ya IEBC pamoja na ajenda nyingine unatarajiwa kupewa kipaumbele. Dennis Munyi, Runinga ya KU.